Mtu. Nilijua anaweza akapigia misele hii. Safi sana. Kwa macho inatosha. Naona iko vizuri mno. Kama tunavyofahamu kwamba mwezi Mei 2022 ni mwezi ambao kwa mujibu wa program za mkoa wa Kaskazini Unguja tunataraji kuwa na program ya Zanzibar Drift Awards ambayo tumesema kwamba vijana wa Kizanzibari wenye talent, kwa maana wenye vipaji, wataweza kushindana na vijana wengine wote Tanzania ambao watajitolea au hata nje ya Tanzania ambao wako tayari, tutawaalika. Dhamira yetu ni kuona kwa namna gani tunatumia vipaji viliopo kwenye michezo mbalimbali ili kukuza uchumi kupitia uchumi wa bluu, kwa maana utalii, kwa sababu drift ni moja kati ya michezo ambayo duniani imekuwa ikiingiza kipato kikubwa kwa wananchi wa maeneo hayo. Kwa hiyo nasi kwa upande wetu Zanzibar, hasa mkoa wa Kaskazini Unguja, tumeona kuna haja ya kurasimisha jambo hili na kulitafutia mahali maalum. Na moja pia dhamira yetu ni kuepuka hili zoezi la sasa la polisi kufukuzana na vijana kufanya shughuli hizi za drift bila ya kufuata utaratibu. Na tunaamini kwamba katika hili tutakapoweza kulikamilisha vizuri, tutaweza kuwa tumeibua chanzo kipya cha kivutio cha utalii kwenye mkoa wa Kaskazini Unguja na Zanzibar kwa ujumla. Kwa mipango tulionayo sasa, tumeshakwenda kukagua tayari mimi na vijana hao ambao ni kamati katika eneo ambalo tumelipendekeza au tumelitenga kwa ajili ya kuweka kiwanja hicho cha drifting. Maandalizi ya awali yameanza, ikiwemo kulipima eneo ukubwa wake na kuliweka barabara, kuliweka lami ambayo itatosha kwa ajili ya kufanyia shughuli hizi za drifting.
Ni Zanzibar Drifting Award kwa mwaka 2022. Kwa mwaka uliopita tuliona mashindano yamefanyika na this time around mashindano yanarudi tena na anakuja kutafutwa nani ambaye anajua kucheza vizuri na usukani, nani ambaye anajua kucheza vizuri na engo zote za kwenye magari. Tuko na Abdul maarufu kama Kimara ambaye yeye ni mjumbe wa kamati kuu na tunapiga na story kuhusiana na Zanzibar Drifting Award kwa mwaka 2022. Bana, uko freshi?
Freshi, safi kabisa.
Mambo yanaenda? Kwa mwaka uliopita mashindano yalifanyika, lakini kwa mwaka huu naona kidogo kama kuna utofauti. Kwanza naomba uniambie kwa mwaka uliopita yalikuwaje haya mashindano na baada hapo tuzungumzie kwa mwaka huu itakuwa vipi?
Kwa mwaka uliopita kulikuwa kuna mashindano lakini hayakuwepo kipaumbele kama tulivyopania mwaka huu. Mwaka huu tumeweka rasmi na ipo kiserikali zaidi. Ndio. Yani ipo kisheria zaidi, yani hatuna wasiwasi na lolote. Tumezingatia kila vigezo vya usalama barabarani. Ndio.
Naomba uniambie kwa mwaka uliopita kulikosekana nini yani? Actually ilikuwaje kwa mwaka uliopita? Kwanza tuanze hapo.
Kwa mwaka uliopita kulikosekanika kamati kama kamati kuandaa waandalizi kama hii, maanake hii ni jambo sio dogo. Tulikuwa ilifanywa naweza kusema haiko ki professional. This time we're doing, tumeamua kufanya ki professional zaidi. Ndio. Yeah.
Ukizungumzia kiprofessional maana yake ni vitu gani ambavyo kwa mwaka uliopita vilikosekana labda?
Kama let's say washiriki kama dereva. This time tunatoa form, tunatoa bima ya afya kwa dereva kwamba ajue kama anafanya mchezo yuko safe. Yuko safe ya kushiriki kishiriki.
Ndio, so ukicompare ndo na last year iko tofauti kabisa. Yeah.
Na kingine ningependa kufahamu, kwa hapa Zanzibar kumekuwa kuna watu wengi ambao wanafanya haya actually mambo ya drifting na nini na vitu vingine kama hivi hapo. Kwenu nyinyi mara baada ya kuja hili wazo kwamba tufanye Zanzibar Drifting au tuje na awards za drift, kama watu wa drift Zanzibar mlijisikiaje? Yani ilikuwaje kwenu?
Kama watu wa Drift Zanzibar ilikuwa ni fursa, kwa sababu vipaji ni vipo, ilikuwa kama tunabanwa kisheria zaidi, lakini sasa hivi imekuja yani kisheria zaidi, tumezingatia swala wote kuihalalisha, kwa sababu ni mchezo ambao international upo duniani, sio? Na unaingiza kipato kizuri tu. Kwa hiyo tumeamua kutoa fursa kwa vijana na kuzingatia kukuza utalii Zanzibar. Ndio.
Na ningependa kufahamu kwa mwaka uliopita kwanza mshindi wa kwanza alikuwa na zawadi au ilikuwa haina hivi?
Hapana, mwaka uliopita tulikuwa wanafanya tu bila for fun, only for fun. Watu wanafanya wenyewe, wanaharamika wenyewe, wana mipira wenyewe. Lakini this time iko kiprofessional. Nikizungumza kiprofessional maana yake kuanzia mshiriki, wanakuja kuangalia, wako kiusalama zaidi, wanaopiga, tunatoa zawadi. Ndio. Yeah.
Na nataka kufahamu maandalizi yakoje mpaka sasa hivi, na tumeambiwa kwamba mara hii mshindi wa kwanza atachukua Toyota Crown. Noma sana, miongoni kati ya gari ambao sasa hivi kila kijana ambaye ana drive, anaendesha magari, basi atakuwa anaijua vizuri Toyota Crown. Ni nani ambaye alipanga kwanza kwamba yo mshindi wa kwanza inabidi achukue Toyota Crown?
Ni jumla ya wajumbe kamati kuu yetu pamoja na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Ayub. Tumepanga kwamba mshindi wa kwanza tumzawadie Toyota Crown ambao kama unaiona hapa ni thamani ya milioni 14 ambayo tumeshamkabidhi funguo wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Ayub. Ndio. Na
So nini ambacho actually nataka kufahamu kwanza ni vigezo gani ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ili aweze kushiriki mashindano haya ya Zanzibar Drifting 2022?
vigezo ni kwamba awe vizuri kwenye usukani, ajue kucheza na engo zote, ajue kukaa uwanjani, ajue kuisanifu gari kifupi. Ya, awe vizuri, awe vizuri, awe vizuri zaidi, maana tunategemea pambano sio dogo, pambano ni kubwa. Sio Zanzibar tu, maanake ni Tanzania.
Vipimo ni vipimo vya aina gani ambavyo mshiriki atatakiwa aonyeshe au anapimwa, vipimo vya namna gani hasa?
Ya vipimo tulivyokusudia ni kwamba health yake tunataka kujua na group blood, yani anything happen tunajua tuna solve vipi ile tatizo. Ndio.
Nilisikia kwamba pia kutakuwa kuna vipimo vya macho, vipimo vya akili, imekaje?
Ya kila kitu yani wa kamati kuu, kwenye kamati kuu yetu kuna mmoja anashughulikia hili swala kiafya zaidi, na tayari tuna backup nzuri tu na madokta. Ndio.
Okay, so nini cha kuweza kuzungumza kwenye hili, kwa sababu Zanzibar tunaona vitu kama vimekuwa vinafanyika sana. Last time tumeona pale Forodhani vijana wanavyoitangaza Zanzibar, this time nakuja kwenye mashindano na Zanzibar inaonekana ni vitu ambavyo manake watu wanapenda. Watu inafika tu watu wanatoka kimya kimya ndio kufanya drifting, lakini sasa hivi inaonekana kwamba iko wazi. Furaha yako ni ipi? Halafu nini cha kuambia vijana wa Zanzibar wenye mandinga yao au wengine kutokea sehemu nyingine nyingine?
Furaha yangu ni kwamba hii ni fursa kama fursa zingine, hasa kwa vijana, hasa wenye vipaji ambao wanahisi kama walibanwa kuonesha vipaji vyao. Hii sasa ni yao tena. Kwa hiyo tumeandaa hili tamasha sio kwamba ni fursa kwa vijana vile vile, ni kwa vile vile na kukuza uchumi wa nchi yetu na kuitangaza nchi yetu, kwa sababu tunaamini kipaji vipo na tuzo itakuja ya nyumbani, tunaamini kwa sababu vipaji vipo vingi sana, vijana wako wengi sana wanaopenda mchezo, lakini walibanwa kwa sheria ambazo za barabarani, ndio. Lakini sasa hivi tumejaribu kuliweka sawa hili, nasi imekaa vizuri.
Okay, swali jingine kwamba pengine kuna mtu ambaye yuko zake Dar es Salaam huko na anatazama sasa hivi angependa kufahamu labda kama angekuwa anapenda kushiriki, anashirikije? Kuna namba maalum ambazo labda anaweza akazipata kwa ajili ya kushiriki, au ni ili zoezi linahusu watu ambao wako Zanzibar tu?
Baada ya fomu tutatoa utaratibu wa ambao wako nje ya Zanzibar jinsi gani ya kutaka kushiriki. Liko wazi, ndio. Hasa hata kama wale wenye gari zao ambao watataka kuvusha, tutajaribu kuwaombea kama kwa gari zao zipate kuja ili waweze kushiriki kitu.
Maanake isiwe kama ile kama mtu anakuja kufanya biashara labda ikawa kikwazo.
Hapana, sio, tutajaribu kuombea, tutachukulia dhamana. Timu yetu iko vizuri na tunaahidi tutasimamia hilo. Ndio.
Na labda unipe tu sifa hii Toyota Crown ilivyo, ni Toyota ya mwaka gani na ina vitu gani ambavyo unavijua vya kiufundi wa magari kabisa ambavyo vinaweza vikamvutia mtu?
Hii ni Toyota Crown mwaka 2006. Ni gari nzuri sana. Ni gari ya saloon ya Toyota, iko vizuri sana, acceleration iko vizuri, powerful, vile vile iko full electronics na plus fuel consumption hainywi mafuta sana. Kwa hiyo ni gari nzuri tu, iko in any, nikizungumza in any, mtu yote anaweza akatumia, ikiwa ni mtu mzima mwenye heshima yake, ikiwa ni mtu kijana. Mshindi wa kwanza tutampatia Crown, na gari yenyewe ndio hii hapa tuko nayo. Tumeshamkabidhi mwenyekiti wetu, ameshaikagua, ameridhika nayo na tuko katika maandalizi mengine.